Yaani ile siku ya kuja kushangilia ndio walikuja kwa wingi. Baada ya hapo walianza kupotea kupotea kupotea, sadaka mpaka pale hawezi kuishi tena. Ndio usaliti huo, ndio kusema haleluya haleluya, shangilia parokia mpya, alafu sulubisha huyo. Ndio maana yake. Yes. Kwa hiyo nategemea Nala mtanifanyia hayo. Mtanifanyia hayo? Baba Jinso atakuja kwangu ananiambia kule kumenishinda, fanya kiwango, rudisha kiwango. Na wale jamaa kweli walirudisha kiwango. Lakini siamini kwamba ninyi mtarudisha kiwango eti. Naomba daima iwe ni hosana hosana parokia, si ndio? Basi kwa maana hiyo, kama mmenihakikishia mambo ni mazuri, sasa hivi basi saa 5 na dakika ngapi baba paroko? 20 na ngapi? Au 27 hivi. Kwa mamlaka niliyopewa na mama kanisa, natangaza rasmi kwamba Nala ni parokia. Basi tukio linalofuata sasa ni kumnyang'anya Baba Luambano uparoko na kumkabidhi Baba Jinso uparoko rasmi. Baba Luambano kwanza uje hapa tukushangilie. Mshangilieni Baba Luambano. Napenda nimshukuru sana baba huyu pamoja na halmashauri yake. Naomba kama wapo halmashauri ya parokia ya, nawashukuru sana kwa kazi nzuri waliofanya mahali hapa katika kuwakuza mpaka mapadre wa Vincentian walipokuja wakakuta mmeshakaa mahali pazuri kabisa, na naamini wataendelea kuwa pamoja nanyi. Naomba tuwapige makofi mengi kabisa kwa kazi nzuri waliofanya. Baba Jinso, karibu. Sasa wale ambao walikuwa ni kamati tendaji ya parokia teule waje hapa mbele, mwenyekiti na kamati ile. Mwenyekiti na watu wako mko wapi? Kwaya mwezi kuniimbia wimbo mzuri hata nanyi vipi huko?
Kwaya mtaendelea baadaye kwa wimbo huo mzuri kabisa mlioandaa kwa tukio hili. Sasa kinachofuata, na ninawatambua rasmi hawa viongozi kama ndio halmashauri tendaji ya parokia mpya ya Nala. Tuwapongeze kwa makofi mengi. Kwa pamoja sasa lazima waonyeshe kwamba wako tayari kuishi jinsi kanisa Katoliki linavyotaka. Kwa hiyo watasali sala na sadiki, wengine wote tusimame tusikilize. Karibuni. Anza.
Aliyezaliwa bila kuumbwa,
Na kwa kiapo hicho wanakuwa viongozi wetu rasmi wa parokia Nala. Makofi mengi.